Klabu ya Young Africans imeanza kuhusishwa na Stephane Aziz Ki, kiungo mshambuliaji wa timu ya taifa ya Burkina Faso anayekipiga na kikosi cha Al Ittihad ya uko nchini Libya iliyoko chini ya kocha Rhulani Mokwena. Stephane Aziz anahusishwa kurejea Jangwani mara baada ya muda mrefu kuondoka na kikosi hiko msimu uliopita akiwa ameisaidia Young Africans kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League. Tunakwenda kuangazia ni kweli ama ni wazi Young Africans wamekosa mbadala sahihi wa Stephane Aziz hadi kuamua kumrejesha kwa msimu ujao. Tunakwenda kuangazia na mchambuzi kinara Shabel Daniel. Jina langu ni Leopard John, naomba karibu tuwe sote. Shabel, Aziz ana husishwa kurejea tena Jangwani mara baada ya msimu mmoja kuwa nje ya timu hiyo katika vilabu viwili ya Casablanca, lakini pia Al Ittihad ya huko nchini Libya. Tukiri wazi kwamba Yanga wamekosa replacement sahihi ya Stephane Aziz katika eneo la namba 10.
Yes, Azizi huwezi ukamreplace. Yeah, kuna wachezaji unaweza uka replace lakini sio Aziz Ki kwa sababu ya volume ya numbers ambazo amezitengeneza tangu akiwa na Young Africans, magoli, assist, lakini overall ability kwenye mashindano tofauti tofauti, yani ni mchezaji ambaye alikuwa hachagui mechi, iwe ni ya ligi, iwe ni ya FA, iwe ya kirafiki, iwe ni ya nusu fainali, iwe ni ya fainali ya ligi ya mabingwa, atacheza kwa standard za juu sana. Ni mchezaji wa daraja la juu sana kwenye soka la Afrika. Kwa hiyo Young Africans ni wachezaji ambao unasema ni one in a million, yani katika watu milioni, wachezaji milioni unaweza ukampata mmoja tu Aziz Ki, lakini ukachagua watu 999,999 usimpate Aziz Ki mwingine. Kwa hiyo hilo ndio daraja ambalo alitengeneza Aziz Ki. Kwa hiyo Young Africans ukisema wamekosa mbadala Azizi, huwezi ukapata mbadala Aziz Ki kwa numbers na quality ambayo ameionyesha ama alikuwa akiionyesha katika timu yao katika misimu yote ambayo amedumu hapo.
Sawa, ni kitu gani ambacho Stephane Aziz anacho mguuni cha ziada ambacho kimemfanya Lassine Kouma pamoja na Mohamed Doumbia washindwe kuimprove kwenye kikosi cha Young Africans kwa msimu huu?
Kwanza uzoefu, lakini uwezo, ana extra factors ambazo hawa waliowataja kina Doumbia kina Kouma hawana. Kwa hiyo Azizi ni mchezaji ambaye uwezo wake wa kufunga, uwezo wake wa kuisaidia timu kwenye kutengeneza nafasi za magoli ni mkubwa sana, lakini ni mchezaji ambaye anapenda majukumu, anapenda kutake responsibility tofauti na hawa wachezaji wengine Doumbia pamoja na Lassine Kouma. Ukiwaona tu uwanjani kuna utofauti unaiona. Kwanza ni wakimya, hawezi kudemand mpira, hawezi kutake yale majukumu kama ambavyo anafanya Azizi kwamba nipe mpira mimi then the rest niacheni, nitajua nitaufanyia nini. Anakufunga aina magoli yote. Mchezaji hatari duniani ni yule ambaye anaweza kukuadhibu kwenye moment zote za mchezo, open play, set pieces. Huyo ndo Aziz Ki, ni one of the greatest players ambao ameweza kucheza kwenye ligi yetu, naweza nikasema hivyo kwa sababu ya uwezo wake katika mazingira tofauti kuweza kudhiadhibu timu, free kick, set pieces, mipira ya kona, penalti, kufunga mashuti ya mbali, magoli ya karibu, cross range, tap-ins. Yani alikuwa ni mchezaji hatari sana, hatari sana ambao Young Africans kama wanampata anarudi akiwa naye katika kiwango kile kile, kwa sababu wachezaji nao viwango vyao huwa havieleweki wakitokaga huko walikotoka.
Yeah, fact.
Kwa hiyo let's see, tuone itakuwa vipi.
Sawa, mwalimu anakwenda kumtumia vipi Stephane Aziz? Kwa maana tunafahamu kuna uwepo wa mtu kama vile Allan Okello ambaye kwa msimu huu namba zake zimekuwa bora katika eneo la kiungo cha ushambuliaji. Tutawatofautisha kwa namna gani viungo hawa wawili kuna kikosi cha Young Africans?
Na ni wachezaji ambao wanafanana kiuchezaji. Kiuchezaji nieleweke, sio kiuwezo. Yani kiuchezaji wanafanana, lakini kiuwezo wanatofautiana. Azizi ana uwezo mkubwa sana akiwa na mpira mguuni, lakini mchezaji mkubwa, mchezaji mzuri lazima acombine vitu viwili kwa wakati mmoja, physical and technique. Azizi ana technique lakini ana utimamu mkubwa wa kimwili, physical ability yake. Ni mchezaji ana nguvu.
Za kupambana. Ukiwa na nguvu za kupambana, ina maana unaweza ukawin duels, either ni za chini ama za juu, ukashinda mipambano yake. Huo ndo tofauti wa Aziz na Allan Okello. Allan Okello ni ana tekniki nzuri, lakini physically yupo chini sana, hawezi kubattle, hawezi kushindana na wachezaji wakakamavu, na ndio maana sababu pekee Allan Okello kupotea kwenye mechi kubwa zenye ushindani wa mipambano ya kimwili ni hiyo, sababu ni mchezaji weak physically. Sasa hiyo ndio tofauti yake na tofauti yake kubwa na Aziz Ki iko hapa. Azizi anaweza aka absorb hizo contact kwa sababu physically yuko vizuri, anaweza akapambana kushindana kwenye mapambano ya kimwili. Kwa hiyo ndio maana imemsaidia sana Azizi kuwa anafanya vizuri katika mechi za kawaida na mechi kubwa, hasa zile za kimataifa, international games, zinamwezesha kuexcel kwa sababu ya kucombine hizo sifa mbili kubwa za mchezaji mzuri na kutegemewa kwenye timu, hasa kwenye michezo mikubwa. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti kubwa, lakini kwa kiuchezaji wanafanana, lakini kiuwezo ndio wamezidiana katika maeneo hayo mawili.
Sawa, tuje tuangazie Aziz Ki kurejea nchini Tanzania kutoka kikosi cha Young Africans inaweza kwenda kuwa anguko na kuthibitisha kwamba huko alipokuwa amepita, kwa maana Wydad Casablanca ya Morocco na Al Ittihad ya Libya, alikuwa amefeli moja kwa moja.
Si hakika sana kusema kwamba amefeli kwa sababu muda mwingine ni kutopewa nafasi, lakini pia hizi timu za kaskazini, ukisajiliwa huko lazima uingie moja kwa moja kwenye kikosi na uonyeshe uwezo, especially hawa wachezaji wa kigeni, kwa sababu tunajua numbers za wachezaji wa kigeni za usajili kule ndogo sana kulinganisha na kwetu. Wachezaji wachache sana wa kimataifa nje ya Morocco kwa mfano ndo wanatakiwa wawe wanacheza. Sasa ukiangalia standard za zile timu zipo juu sana, yani anatoka Aziz, anakuja mtu kama Hakim Ziyech, ni madaraja mawili tofauti. Kwa hiyo unaweza ukaona standard zilivyo za juu.
Kina Wissam Ben Yedder.
Anakuja kina Wissam Ben Yedder, sio kitu kidogo. Kwa hiyo akauzwa kwa fedha nyingi tu, zaidi ya bilioni 1 na milioni 50, kwenda kwa matajiri wengine huko Libya. Na huko Libya sio kwamba afanye vizuri, anacheza, anaanza. Hata juzi nilimwona ameanza kwenye kikosi cha kwanza chini ya mwalimu Rulani Mokwena, lakini mpira wa miguu ni zaidi ya kucheza ama kuanza kwenye kikosi cha kwanza.
Ela Thembinkosi Lorch.
Sijui maisha yake nje ya uwanja yako vipi, kwa sababu taarifa zinazoeleza ni kwamba kinachotaka kumuondoa Libya ni usalama mdogo wa maisha yake nje ya timu, kwa sababu tunafahamu Libya kuna misukosuko mingi ya masuala ya kisiasa katika nchi yao ambayo imekuwa ikiendelea miaka mingi tu hivi karibuni. Kwa hiyo ni kama hiyo ndo sababu ambayo imepelekea yeye kutaka kutoka huko na kurejea Tanzania katika kikosi cha Young Africans, timu ambayo ameitumikia kwa mafanikio.
Sawa, lakini huku si ndio ukweni she?
Hey, ni nyumbani pia. Hii inawezekana pia ni sababu.
Sawa, hayo ni kuhusiana na Stefan Aziz ambaye inaelezwa kwamba anaweza akarejea kunako msimu ujao ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans, mabingwa wa kihistoria katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naitwa Leopard John, sauti ya mvua, nilikuwa hapa na mchambuzi kinara Shabel Daniel. Hadi wakati mwingine, endelea kuwa nasi Anwaary TV.